Asante sana.
Order, nyinyi wawili MCAs. Pole pole.
Water manager. Kae hapa, mimi nikae na hapo niwe speaker nikiwa.
Sasa spika ni mpya, ukileta nye
Ah, hapana, mimi ndio speaker. Sitaki tukue pamoja hapo.
Hivyo ashatolewa.
Mheshimiwa, tafadhali mpeni mheshimiwa nafasi ya haya. 2 minutes mheshimiwa.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipa hii nafasi katika hili bunge. Kwa majina ni John aka Wajackoyah, nikiwa hapa katika bunge wazi la Changamwe. Mr. Speaker, nataka kwenda kuongelea mada ambayo iko wazi kabisa na mada ambayo hata saizi inagusa sana, imeit sana katika vyombo vya habari Mr. Speaker, ambayo ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amejitangaza rasmi kama mpinzani katika serikali ya nchi ya Kenya. Je, ni kwa kujinufaisha ama kuinua jina lake ama ni kwa ajili ya mataifa, ni kwa ajili ya wananchi wa Kenya? Mr. Speaker, hiyo ni jambo ambalo liko wazi kabisa ya kuwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka saa hizi ndiye kiongozi ambaye tunamtambua anayeweza kukosoa serikali ya Dr. William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Kwa sababu gani ambayo tulikuwa tunamtarajia kuwa anaenda kukosoa serikali, yeye na kikundi yake ama na chama yake ya ODM aliweza kujitoa na kujifix katika serikali ambayo inaendelea kuongoza katika hii nchi, Mr. Speaker. Na tukiendelea Mr. Speaker, ukweli ni kuwa kulingana na vyenye hii serikali inavyoendelea kutendea mwananchi kazi, kusema tu la ukweli, haiwezi kukaa bila mtu wa kuikosoa. Inahitaji mtu wa kuikosoa na si mtu wa maandamano tu. Inataka mtu msomi kama Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka ambaye saa hizi ndiye ambaye ndiye kama mpinzani katika hii serikali. Na nikiendelea Mr. Speaker, ukweli ni kuwa Stephen Kalonzo Musyoka atasalia kuwa mpinzani tu, hiyo hapana. Pia 2027 ndiye ambaye ataenda kuwania kiti cha urais akishindana na William Samoei Ruto, kwa sababu hakuna mtu mwingine mwenye msukumo kama Kalonzo wa Musyoka, Mr. Speaker. So watu waache kuulizana ati ni nani anayeweza kwenda kule, ni nani atakaye negotiate ati na Ruto, ni nani atakaye kuwa upinzani wa Ruto. Hakuna mwingine ila ni Kalonzo wa Musyoka. Ole wenu mnaosema kina Junet Mohamed, tunawakosoa na tunawaambia ya kuwa nyinyi na chama yenu na kiongozi wenu already mshaingia katika serikali. Tulieni katika serikali, mkule matunda kwa serikali. So hiyo inawatosha, ridhikeni na hiyo mambo ya kufuatafuata Kalonzo na maneno ati nini ama ati ataweza ama ati atulize boli. Hakuna kitu kama hiyo. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, endelea na mstari huo huo. Kinyanga hatua ni hiyo hiyo. Mr. Speaker, nikiomba kugusia tu kidogo mahali pengine ambapo nimeona Mr. Speaker. Ndio nikimalizia ni kuwa jana tunamwombea kiongozi wa upinzani, aliyekuwa kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga katika safara ya kiti cha AU. Ila Mr. Speaker, jana kuna mahali nimeona baba anaenda kutengwa, ni kutengwa, anatengwa kama venye president anaendelea kutenga hizi budget zake ama hizi miradi zake ama ni vipi? Kwa sababu nimeona hiyo ikiwa Jana nimeona kule akiwa mahali walienda, alikuwa anatarajia kupewa nafasi kuomba kura katika wale mapresident ambao walikuwa wameenda nchini China, Beijing China kule. Na tukaona ile nafasi imefungiwa nje. Raila Amolo Odinga ile nafasi alifungiwa nje, hakuweza kuipata kuomba kura kwa mapresident wa Afrika ambao walikuwa wameenda pale. Asante Mr. Speaker.
Haya. Order, order mheshimiwa.
Mr. Speaker, for giving me this chance.
Oh, before you proceed mheshimiwa, kuna information hapo, acha alafu ndio.
Wagiriama wale wanakuja.
Order, order mheshimiwa.
Umekata. Inaendelea. Ndugu yangu Mr. Kombo, asante. Na I think wabunge wamemsikia na lazima tutii. Mimi nikiingia hiyo mada direct niseme kwamba katika mambo ya uongozi ama upinzani, Junet Mohamed ni sawa na omena, ni mtu mdogo sana. Kwa sababu gani? Junet Mohamed yeye mwenyewe amesema yeye ni ng'ombe wa ODM. Sasa wananchi wa Kenya sioni kama ataongezwa na ng'ombe, hiyo haiwezekani. So mimi naunga mkono 100% Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kusimamia maslahi ya Wakenya akiwa upinzani katika taifa la Kenya. Kwa hiyo miezi mwaka kadhaa zimebaki. Kwa sababu gani? Kisheria tunajua tutakuwa ndani ya bunge tuko na minority na kuna majority. Lakini wabunge wa Kenya sasa, either wewe kwa Azimio ama wewe wa UDA, wale wengi wako pale wamepeleka na maslahi ya tumbo zao, si kwa sababu ya wananchi. Kwa mfano, walipitisha katika financial bill ya 2024 2025, na wakati sasa wananchi wamesema hii hatutaki, walipitisha kwa fujo kutumia pesa ya wananchi. The same same MPs. Wakati sasa Ruto amesema hii kitu wananchi wamekataa, msilazimisha, yeye mwenyewe amesema siwezi kusaini, walimpigia makofi. Inamaanisha wabunge wa Kenya sasa hawana hikma, hawana ufahamu, hawezi kuwa hata wameshinda kuleta bill, wataongeza upinzani kweli? So kwa hivyo lazima tujue kama sisi wa Kenya, wacha tuweke Mungu mbele na tumwombee Dr. Stephen Kalonzo Musyoka awe aangalie mambo ya hiyo serikali, na vile ametuambia atatengeneza shadow cabinet, na kama unaweza kupambana hiyo shadow cabinet, forward your name regardless where you come from, either uwe kabila gani, dini gani, haijalishi, provided wewe ni Mkenya na una uwezo ya kuangalia mambo ya hiyo serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu serikali lazima iwe na opposition. Serikali haiwezi kuwa na bila opposition, lakini kisheria tunajua wabunge ndio minority, ndio wangefaa kuangalia. Na vile nimesema mwanzo, wabunge wa Kenya kufikia sasa hawaaminiki. Wale ni sawa na burukenge, hawana hikma yoyote ya kuongeza Wakenya. Tangu financial bill imetupwa, mimi sina imani na wabunge wa Kenya, si wa Kenya Kwanza ama wala si wa Azimio. Wote wanafanana, tofauti yao ni moja tu. Mwingine anakaribiana na Raila, mwingine anakaribiana na Kalonzo, mwingine anakaribiana na Ruto. Hiyo ndio tofauti. But kuangalia mbele wananchi, saa hii tumuunge Kalonzo Musyoka mkono, yeye ndio upinzani. Na katika ile bunge la wananchi hapa Changamwe, mimi nimefurahi sana. Naona kila siku mada inaletwa hapa ni Kalonzo, ni Kalonzo, ni Kalonzo. Hiyo inamaanisha nini? Yeye ndio rais wa sita wa Kenya. Na mimi nina uhakika kumchagua Kalonzo 2027, my friend, kama mtafanya hivyo vile sasa mliamua, mimi nimeona tayari macho ya watu tayari. Sasa ukiangalia madaktari wako tayari kugoma, walimu wako tayari kugoma, tayari washagoma, sijui sasa wameambiwa wamewekewa pesa, sijui wamewekewa pesa ama wametengwa bia. Mnajua siku hizi kuna kutengwa bia. So kwa hivyo mimi naomba bunge la Changamwe, nyinyi msio na wasiwasi. Uongozi wa Kalonzo Musyoka itakuwa inafaidisha Wakenya wote, sio chama ya Wiper.
Haya, haya.
So Wiper oye! Wiper oye! Kwa hivyo mimi nawaambia wale ambayo hapa wanapiga makofi kidogo kidogo haieleweki. Kama unapinga hapa kiongozi wa upinzani ambaye ni Kalonzo Musyoka, Jaribu kutafuta bunge yako ndio uone kama utapata mbunge. Asante, Mungu awabariki.
Nafikiri mheshimiwa amechangia vizuri. Endelee mheshimiwa.
Asante sana Mr. Speaker.
Mheshimiwa, before you proceed waambie mada vile alikuwa anasema alafu.
Mimi ndaendelea hivyo hivyo, naelewa Mr. Speaker. Naelewa mada.
Waambie wenye hawajaelewa.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, ninashukuru kwa nafasi hii na bunge nzima la Changamwe. Mimi sikuwa tayari kuchangia hii mada kwa sababu nilikuwa napinga. Maana yake imekuwa too much na ni monotonous. Nataka kusema hivi. Kalonzo Musyoka hawezi kuzidi William Ruto. Ni kwa sababu ikiwa William Ruto aliwazidi wakiwa pamoja na Raila, kina Uhuru na kina Kalonzo, hiyo ni wasting of time. Mi kwa maoni yangu kama independent, Gen Z ndio wangekomboa maisha ya Kenya hii, lakini mambo ya marengo hakuna lolote. Nataka tuseme hivi, tusitanganyana hapa na kueneza porojo katika mitandao ama tuonekane tu tumeongea. Tuongee reality na tulete proof ya kueleweka ni ukweli ama karibu na ukweli. Tusiongee tu oh, mambo ya oh ilienda ikarudi. We need to be more than serious kwa sababu it's about our lives. Hii ni mambo ya maisha yetu. Tusiongee kwa sababu mimi kulingana na mtazamo wangu na ni ukweli wa mambo, mambo ya marengo haiwezi kukomboa Kenya hii. Asante sana Mr. Speaker.
Thank you very much. Mheshimiwa.
Mimi nataka kusema hivi na isikike vizuri. Kalonzo Musyoka ameonyesha ndiye tu kiongozi anayejali wa Kenya. Baada ya watoto wengi kuuliwa, wengi wakapigwa risasi, wakasema finance bill iangushwe. Kalonzo Musyoka amesimama na Gen Z na akatangaza rasmi yeye ni kiongozi wa upinzani. Mimi nataka kusema hivi, hao watu ambao wote kwa taifa hili walikuwa wanajifanya tai, tunawajua. Tunajua tumbo ndio ilikuwa inawasumbua. Tunajua njaa ndio ilikuwa inawasumbua. Mimi nasimama hapa kusema wale wanaona ya kwamba Kalonzo hawezi kuwa upinzani, akimaanisha kwa sababu unamuita watermelon. Kalonzo saa hii ako ngumu, ako gangari kabisa. Na mimi niko hapa kutangaza ya kwamba rasmi Kalonzo ndiye opposition leader katika taifa letu la Kenya. Jambo lingine nataka kusema, nataka kumwaddress ndugu yetu kina Junet. Tumeona vile amekuwa na tapatapa kila siku. Wanangojea kama baba atapita ama anguke. Hata baba akianguka kula ameenda, tunataka kumtangazia hapa kama bunge la Changamwe. Saa hii wa Kenya tumekwisha amua kiongozi wa upinzani ni Stephen Kalonzo Musyoka, na haiwezi kuwa jambo lingine. Na kama mnaona ni mchezo, jaribu. Gen Z wote wako nyuma ya Kalonzo. Saa hii watu wamejua Gen Z wanaweza wakaingia mbunge, mtu atacheza na Kalonzo atasalimiwa. Gen Z wanasema Kalonzo tosha. Kalonzo ndiye kiongozi wa upinzani. Asante sana Mr. Speaker.
Thank you very much.
Thank you.
Haya, karibu karibu.
Na sababu naona muda umeisha, nitaongea haraka haraka. Naona watu wakiongea vibaya kuhusu mada ya leo. Huyu Kalonzo Musyoka mnayemtaja, jambo la kwanza hajawahi lala seli hata siku moja. Na mimi nilikuwa natamani kujua seli ambayo Kalonzo Musyoka amewahi andikishwa OB kwamba ameshikwa. Sababu kuwa mpinzani wa kupinga serikali, hata juzi Trump alipigwa risasi ya kichwa. Usichezee neno upinzani. Na upinzani haipatikani kanisani. Upinzani inapatikana jela. Kiongozi wa upinzani unapatikana kwa kupigwa. Kiongozi wa upinzani inapatikana kwa kula tear gas. Nimeona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa ako jela. Nimeona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa anakula tear gas, ameinama kamkunji namna hii anapigwa tear gas. So mnapoongea kuhusu upinzani, tutafute maana ya upinzani ni nini. Upinzani ni kuzuia serikali kunyanyaza mwananchi kwa hali yote. Sio kungojea Gen Z waandamana alafu ujiite mimi ni kiongozi wa Gen Z. Hapana, hiyo si upinzani.
Hiyo tuongee ukweli. Mtu ambaye angevalisha Kalonzo Musyoka nguo ya kuwa mpinzani ni Raila Amolo Odinga peke yake. Hiyo tuongee bila kufichana. Kalonzo Musyoka kuvalishwa jambi la upinzani anaweza valishwa na Raila Amolo Odinga peke yake. Hata Gachagua hawezi valisha Kalonzo nguo ya upinzani. Itaanguka hiyo nguo. Hiyo nguo itateremka chini kama kanzu, itashuka. Mimi nikimaliza point yangu ni kwamba Wakenya tunapoongelea neno upinzani, tutafute upinzani ni nini kwanza kabla hatujataja neno upinzani.
Haya, mheshimiwa malizia, naona watu wame.
Namalizia nikisema hivi, heshima ya Raila Amolo Odinga kidogo saa hii naweza fananisha na Wanjigi. Sababu Wanjigi polisi wamewahi mtafuta kwa nyumba yake mara kadhaa. Juzi Wanjigi alikuwa ameshikwa, alionja seli. Sasa nikiweigh Kalonzo na Wanjigi, naona hata Wanjigi ako na points za upinzani kuliko Kalonzo Musyoka. Sababu Kalonzo Musyoka ako kanisani kama anataka kumuona. Na sisi watu wa ODM ndio tunaweza sukuma Kalonzo akawa kiongozi wa upinzani. Bila sisi Kalonzo atakuwa namba 4, hata Wajackoyah anaweza mshinda. Asanteni.
Haya, waheshimiwa songeni.
Habari zenu nyote waheshimiwa. Mimi naitwa Steven Kamau, lakini kuna pahali nataka kurekebisha. Eh? Kuna pahali nataka kurekebisha kidogo. Tumeshuhudia Wakenya wengi wakiwa viongozi wazuri kabisa, hawajawahi kanyaga jela. Anayekanyaga jela ni muhalifu, ni muhuni, na jela si nyumbani wala hoteli. Mtu anayekusukuma jela ni adui. Je, Kibaki alienda jela ipi? Eh? Uhuru alienda jela ipi? Eh? Alitawala ama hakutawala? Eh? Ile ilikuwa si jela ile ilikuwa ni utalii. Eh?
Oya, oda waheshimiwa.
Hiyo ilikuwa ni utalii. Kwa hivyo mambo ya kusema ati fulani hakwenda jela ama hajafungwa, jela haiendagi mtu mzuri. Na mtu ameshawahi kuwa jela, mufikirie mambo mawili matatu. Mambo si mzuri. Eh? Mzee, wewe ngoja usiniulize.
Wewe oda, oda wewe. Proceed mheshimiwa.
Jambo la kwanza, saa hii tunaongoja kiongozi mzuri hana dosari. Ukiangalia wale viongozi wote wanasemekana walifungwa, mtu hakufungwa kwa sababu alionewa. Na huku mwenyewe utajua. Hakuna kiongozi ana mzuri anaenda kufungwa. Kiongozi mzuri ni yule anaangalia masilahi ya Wakenya. Eh? Wewe uliza alifanya nini? South Africa kulikuwa na mauaji. Kama ulishiriki mauaji lazima ufungwe. Kama umeiba mpaka ufungwe. Kama umedhulumu watoto wa watu mpaka ufungwe. Na mwanzo ukidhulumu watoto wa watu mpaka ufungwe maisha. Sasa ni kubaya. We? Sasa nikirudi kwa mada, mimi na support Kalonzo Musyoka direct 100%. Kalonzo hana dosari yoyote. Na mkisema ati kanisani ndio kunatafutwa uongozi, hata kwa raia kunatafutwa.
Haya, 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 haya.
Mr. Speaker, nashukuru kunipa nafasi. Na pia nataka Mr. Speaker nithibitishe kwamba wanaocheza kule nyuma sio Wagiriama, Mr. Speaker. Ni jamaa za Nyanza. Wagiriama wangu wanacheza kiuno soft sawa, wanatumia mafuta nazi, Mr. Speaker. Kwa hivyo wale si Wagiriama. Kwa hivyo usema Wagiriama tuko pale. Mr. Speaker, nataka nirudi nikisema kwa mada. Mada ya leo ni kuhusu Kalonzo Musyoka amejitangaza kana kwamba yeye ni kiongozi wa upinzani. Hii nchi tunaongozwa na sheria na tunajua katiba yetu inasemaje kuhusu uongozi. Yeye Kalonzo anajiita kwamba yeye ni senior counsel, ya kwamba eti ni wakili mkuu ambaye anajua sheria, na tayari kujitangaza ni kana kwamba yeye anajua wazi hiyo nafasi sio yake, na hata afadhali aweze kunyamaza kwa sababu alitesa Wakamba. Mr. Speaker, juzi walikuwa kule wakarudi kwa miguu, Wakamba wenyewe wamemtoroka. So Mr. Speaker, sioni atakuwa mpinzani wa nani. Nimeona mzee hapa ametoka akasema eti wanaoenda jela ni wahalifu. Hata wale ambao hawana si wahalifu, wengine wameenda kule kutetea haki za wanyonge.
Na katika hali ambayo tumeishi, niliona Kalonzo siku moja peke yake akaenda kwa maandamano, aliketi na hakupigwa tear gas. Na aliposimama alitoroka akaenda kwake, hajarudi kwa maandamano. Mr. Speaker, kama kuna mtu ambaye hawezi kuwa rais wa Kenya, naomba tu atulie, atumie fedha yake vizuri, ni Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa sababu yeye, muda tulionao nchi ya Kenya, viongozi ambao wanatafuta kiti ni viongozi tajika, wenye uwezo, wenye nguvu, wenye ushawishi, wenye watu ambao wanawafuata, wenye msimamo mkali. Nimesikia jamaa wangu anajiita Wajackoyah wa Kalonzo. Wajackoyah ni mtu wa Western, sijui Wajackoyah Kalonzo, anasema Raila alitengwa. Raila hakutengwa. Raila kufikia saa hii mambo yanaendelea kwake mzuri na anaenda kuchukua ile kiti ya AU. Na akichukua ile kiti, hata rais wa Kenya anajua tukiachilia huyu mzee akose ile kiti tuko kwa tabu. Tutafanya kila tuwezavyo, tuungane Wakalenjin na Wagiriama, tuhakikishe tunamwombea Mungu, marais wote wakipiga wampigie Raila achukue kiti ya AU. Nimalizie nikisema Mr. Speaker kwamba kura za Kalonzo Musyoka hazipatikani hapa kwa bunge la Changamwe. Hapa mwanzo Wakamba ambao kwa hapo najua nyinyi wote wengi ni wa UDA. Wacheni kudanganya watu. Hawa watu ni wa UDA. Na kama nyinyi ni wa UDA msidanganye Kalonzo. Ndio maana Kalonzo juzi hako hapa lunch. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Asanteni sana.
Hili bunge lifike mahali limefika na heshima imefika. Ni kwamba ni heshima imepatikana. Lakini kama mnataka kuleta hizi vurugu.
Mheshimiwa, tuendelee.
Oda, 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 oda. Bunge, bunge oe! Bunge oe! Ijumaa tutakuwa na huo mdahalo, tutajadiliana kuhusu masuala ya bunge kabisa, sawa? Ijumaa. Sawa?
Haya, changia na mheshimiwa, hautaki kuchangia? Haya.
Naam, nafahamika kama Kilo kutoka bunge la Changamwe, almaarufu Injinia na sio Skasudi. Mada iliyopo kwa meza leo ni mada nzuri sana. Takufunga mahando wewe.
Mr. Mulei, Mr.
Uende ukacheze huko.
Mulei tafadhali, Mr. Mulei, wachia watu wachangie tafadhali. Sitaki watu wa kwamba watengeneze vikundi kwa bunge. Mheshimiwa, tuendelee.
Naam, mada ikiwa ni opposition leader. Kalonzo amejitangaza. Kuna wengine pia wanataka kujitangaza ama wengine wamejitangaza kama Junet. Hii term opposition leader kwa katiba haiko, ni kweli, lakini mara nyingi hii opposition leader anayetokea akijiita opposition leader huwa ni pale baada ya uchaguzi ya kuwa ameshindwa ndo anajivika magwanda ya opposition leader. Ukiwa umeanguka ndo unajiita opposition leader, utaiweka into records, utarudisha kwa laini hiyo serikali. Ukiangalia hata Article 3 ya the Kenyan Constitution inazungumzia defense of the Kenyan Constitution. Inasema every person, every Kenyan has an obligation to defend, to uphold and to respect the Constitution of Kenya. Kenya kwa muda mrefu sana tumehangaishwa. Uongozi hausaidii mwananchi. Ukiangalia hata serikali iliyopo hivi sasa, mwananchi anakandamizwa. Yule anayefanya kazi hapa atakubaliana na mimi, mwenye payslip anakatwa kitu inaitwa housing levy. Ukiangalia serikali ya Kenya Kwanza lazima ipewe opposition. Kwa nini? Anatukataje housing levy? Sawa, anakusanya housing levy, akituuliza hiyo pesa anasema ni ya kutengeza affordable housing, si ndio? Twende vizuri, affordable housing, sawa. Amechukua pesa yako, amechukua pesa ya huyu kwa kila mwezi, anasema anatengeza affordable housing, anajenga hizo nyumba. Ukiangalia udadisi uliofanyika,
Mheshimiwa, tafadhali. Wakati tuko na kamera kuna information.
umegundua kwamba the cheapest kwa hizi affordable housing bed sitter, wale wanajua bed sitter, room moja, choo yako ndogo na kitchen yako iko Kerugoya, the cheapest in Kenya bed sitter kwa hii affordable housing, na ni a whopping of 1.5 million. Hiyo ni affordable kwa nani? Ni affordable kwa nani? Mwananchi hana kazi. Umechukua pesa yangu, unaniambia unanijengea nyumba, alafu baadaye unaniuzia ghali tena unaniambia affordable housing. Lazima kuwe na opposition katika serikali hii. Nikirudia nikiquote maneno ya one of the world's greatest revolutionaries, Martin Luther King Jr. Anasema change does not ride on the wheels of inevitability, but it comes Through unending progressive push. So, because it is a time and the time has come. We as a country, we as the people, we as the youth of Kenya are tired of the barbaric, pathetic, archaic, retrogressive, oppressive, manipulative governing rules from the country.
Kizungu ndio msikii.
Order, order, waheshimiwa. Order, waheshimiwa. Waheshimiwa, order wewe.
And we, moving forward, we are ready for a vehement, relentless, goal-oriented, result-oriented leadership under Stephen Kalonzo Musyoka.
Tuendelee. Waheshimiwa, waheshimiwa, order. Ngoja, ngoja, order, ngoja. Waheshimiwa, order. Mimi nikiwa
Habari zenu waheshimiwa. Habari zenu waheshimiwa. Mwanzo sitaki kuweka hii mic kiasi cha kwamba sitaki mni record mwanzo. Mada ni kuhusu Kalonzo, ni kuhusu Kalonzo kujivisha taji kama kwa mpinzani mkubwa hapa Kenya, kuvaa viatu vya Raila Amolo Odinga. Mimi ni maoni yangu. Mimi sio mtu wa Wiper na sio mtu wa ODM. Lakini Kalonzo mimi naweza sema anajitafutia laana. Anajitafutia laana kwa sababu maana kuongea hivi, mwenzake Raila Amolo Odinga yeye pia alimwambia babake, mimi nataka kuwa mpinzani wako, na akaambiwa na babake, au tuone hiyo kiti, au tuone hiyo kiti. Alikuwa mpinzani wa watu tu watu kuuana na kupigishana kelele. Mimi naweza sema basi kama ni kiongozi mpinzani hapa Kenya mwenye yupo, sio adanganyi, kwanza hii Kenya ipate uhuru ni hawa Gen Z walioanza tu kuchipuza juzi. Walikuja kama wapinzani wa serikali na serikali ikawasikiza. Lakini bado sijaona mimi kwanza hii dunia iumbwe Raila adimandi kitu chake kwa serikali na kiwe afanye maandamano na iwe, hakuna. Ni hawa vijana ndio waliamua, sisi tunataka hivi, tunataka serikali ibadilishe kitu hiki na hiki na hiki, na Ruto akawasikiza. Kwa hiyo machache tu, mimi siongei mengi. Nikiongea mengi nitaambua nakosea.
Haya.
Kwa hiyo machache, Kalonzo Musyoka, Kalonzo mwana wa Musyoka amue yeye mwenyewe, amfate Ruto, amtafutie mahali na yeye akae atulie.
Haya, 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 haya.